Nani anataka mwongozo?
Mlinga.
Msukuma.
Na iwe ni kwa jambo lililotokea mapema humu bungeni.
Ndio.
Ndio.
Hazisemi. Amesema.
Mheshimiwa Mlinga,
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo kwa kanuni ya 68(7) ambayo imetokana na swali namba 99 linalohusiana na uunganishwaji na usambazaji wa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu imetangaza kuwa wananchi hawapasi kulipia nguzo, hawapasi kulipia mita, hawapasi kulipia waya, na wananchi wakapokea kaulio kwa vifijo na nderemo, na matokeo yake wakaruhusu maeneo yao nguzo zipite bila kulipwa ya fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wetu mpendwa ametangaza umeme ni shilingi 27,000 kuunganishwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametangaza pia, na Mheshimiwa Waziri wa Nishati ametangaza umeme ni shilingi 27,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wetu wanapoenda kukutana na watendaji wa TANESCO wanapotaka kuunganishiwa umeme wanatozwa kuanzia 100,000 mpaka 1,000,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, watendaji wa TANESCO wanasema kauli hizo ni...
asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie.
Malizia, maana mnanipigia story.
Nataka kujua kauli ya serikali. Mwananchi wa kawaida Mtanzania anapaswa kulipa shilingi ngapi pindi anapotaka kuunganishiwa umeme wa TANESCO?
Asante. Na msongamano kidogo. Nianze na Mheshimiwa Waziri wa Nishati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mlinga kwa kuleta hoja ya kutaka kujua kauli ya serikali kuhusiana na malipo ya 27,000 ama zaidi na kutozwa nguzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jibu ni fupi sana. Kauli ya serikali ni kama ifuatavyo. Kwanza, malipo yote ya kuunganisha umeme wateja vijijini ni 27,000 nchi nzima. Kwa hiyo meneja yeyote haruhusiwi kwa namna yoyote kutoza zaidi ya 27,000, na mtaalamu yoyote atakayebainika amefanya kitendo hicho atachukuliwa hatua kali sana za kisheria na kinidhamu, ikiwa ni pamoja na kusimamishwa kazi. Hiyo ni kauli ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na kutozwa nguzo, maelekezo ni hayo hayo. Kwanza, wateja wote hawaruhusiwi kutozwa gharama ya nguzo, iwe mijini iwe vijijini. Na niwaombe waheshimiwa wabunge na viongozi wote wanaosimamia mamlaka za vijijini na mitaani mpaka mijini watusaidie kutoa taarifa kwa mteja yeyote atakayetozwa nguzo kwa namna yoyote, ili serikali ichukue hatua yake. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena, kwa nchi nzima ni marufuku maradufu kutoza nguzo na kutoza bei zaidi ya 27,000 kwa Mtanzania vijijini kuunganishwa umeme. Hiyo ndio kauli ya serikali.
Asante.